Care about. Sasa topic yetu ya leo ni kisukari na afya ya akili, matatizo ambayo yanasababishwa afya ya akili ambayo inasababishwa na kisukari, au jinsi gani tatizo la afya ya akili linavyofanya kisukari kiwe tatizo kubwa. Kwa hiyo na kutufungulia kipindi chetu tunaye Profesa Mlawa ambaye yeye ni daktari aliyebobea katika masuala ya kisukari na mambo ya homoni. Kwa hiyo kama una maswali andika kwenye chati au unaweza ukanyosha mkono ukauliza moja kwa moja, tukasaidiana. Kwa hiyo wote tuna uzoefu tofauti katika haya masuala aidha ya kisukari au kwenye afya ya akili. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho wewe unakijua, something that you can share na sisi, tafadhali nyosha mkono, then we give you the floor. Kwa hiyo without further ado, namkaribisha Profesa Mlawa aendelee na shughuli yake. Karibu Profesa.
Asante sana na nashukuru kwamba mmenikaribisha kuja kuongea kuhusu mambo ya kisukari na magonjwa ya akili. Mimi naitwa Profesa Gideon Mlawa, niko based Queen's Hospital Romford in East London, lakini training yangu ilikuwa in Wessex Deanery na nilikuwa na bahati ya kuweza kufanya kazi na Profesa Richard Holt ambaye ni mtaalamu wa kisukari, lakini alikuwa na interest kubwa sana kwenye mambo ya magonjwa ya akili na kisukari. Na tunajua kwamba kila mwaka tarehe 10 ya kila mwaka mwezi wa 10 tarehe 10 ni siku ya dunia kwa wagonjwa wa akili. Na ukitaka kuangalia kwamba wagonjwa wetu wa kisukari wawe ni kisukari type 1 au type 2, wanakuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu kuweza kuwa na hiyo hali ya huo ugonjwa ambao ni ugonjwa sugu unaofanya wao wawe na wasiwasi mwingi. Sio rahisi kuweza kujiangalia mwenyewe ugonjwa wako ambao ni sugu ukiwa mwanafunzi wa chekechea au mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, au ukiwa unafanya kazi au ukiwa mwanafunzi university. Kwa hiyo inabidi wao wafanye shughuli zao, chochote wanachokifanya inabidi waangalie kwamba je, management ya ugonjwa wa kisukari ikoje, na hiyo inasababisha matatizo mengi sana. Sasa ukitaka kuangalia kwamba kuhusu magonjwa ya akili na kisukari kuna uhusiano, na uhusiano uliopo ni some people they say it is bidirectional, kwamba ukiwa na kisukari whether ni type 1 au type 2, kunakuwa na risk kwamba unaweza ukapata magonjwa ya akili kama depression, kuwa na wasiwasi muda wote, au kupata things like panic attacks. Na tunajua kwamba almost ukiangalia kwenye nani studies zingine zimeonyesha kwamba almost 80% of people, kwa mfano young adults in America kuanzia miaka 18 na kuendelea, wakiwa wenye kisukari ambao ni type 2, walikuwa na mambo mengine ambayo yanaonyesha kwamba wanaweza kuwa na ugonjwa wa akili. Na ukitaka kuangalia kwamba hawa wagonjwa wa kisukari, hapa tunaangalia kwamba type 2, type 1 na type 2, walio wengi wa haya wana magonjwa ambayo ni kama depression, kuwa na wasiwasi, hata matatizo ya ulaji wa vyakula. Wengine wanaweza wanakula sana, wengine wana matatizo ya kwamba hawawezi kula sawa sawa. Kwa hiyo ukiangalia hiyo kwamba kama tayari una ugonjwa wa kisukari na ukitaka kuangalia, tunapoangalia ugonjwa wa kisukari kwamba inabidi wao wanakula milo mitatu angalau kwa wakati ambao unatakiwa, wasichelewe. Sasa kama mgonjwa ana type 1 halafu hawezi kula, lakini inabidi achukue sindano ya insulin, kutakuwa na matatizo mengi sana. Au kama mgonjwa wa type 2 hawezi kula sawa sawa, lakini inabidi ameze vidonge vya kisukari, tunaweza kupata sukari ya chini sana ambayo inaitwa hypoglycemia. Likewise, kuna kitu kinaitwa bulimia. Kuna watu wagonjwa wa kisukari wengine wanakuwa na, kwa sababu ya matatizo ya hiyo ambayo ina affect, wanaweza kuwa wanakula chakula kingi kwa wakati mmoja, kinaitwa binge eating, au wanakula sana, na ukiwa unakula sana hiyo itasababisha sukari iwe juu sana, na hii inaleta matatizo. Na ukitaka kuangalia kwamba ukitaka kulinganisha kati ya watu wa kawaida ambao hawana ugonjwa wa kisukari, whether it's type 1 or type 2, uwezekano wa hawa wagonjwa wa kisukari kupata depression au hii mambo ya kuwa na mawazo mazito ni almost two times, ni mara mbili zaidi ya ukilinganisha na watu wengine, tunaita background population. Na nimewaambia kwamba kati ya kuna type 1 na type 2 wana especially type wanaweza kuwa na eating disorder. Wale wa type, wanawake ambao ni type 1,
Sia, I don't know kama unaweza uka nani, umeshaanza nani ile seminar.
wagonjwa wa type 1 ambao ni wanawake wanaweza kuwa bulimia au wengine wanaweza kuwa kuna kitu inaitwa binge eating. Wa awali kabisa inafika wakati wanakula chakula kingi, kwa hiyo wakati wote sukari inaweza kuwa iko chini au iko juu. Lakini ukitaka kuangalia kwa mfano wagonjwa ambao wana matatizo ya akili, kwa mfano wagonjwa wenye ugonjwa wa kichaa, au kuna watu ambao wana ugonjwa tunaita bipolar disorder. Hao wagonjwa whether ni type 1 au type 2, kuna dawa ambazo tunazitumia kuwatibu hao wagonjwa tunaita antipsychotics. Hizo dawa ambazo zinawatibu, ukitaka kuziangalia madhara ya hizo dawa zinaweza zikasababisha sukari kupanda. Kwa hiyo zinachangia aidha kwa mtu kama alikuwa hana kisukari au alikuwa amepata mwanzo wa kisukari, kama amepata mambo hayo ya mambo ya akili, ukiwapa hizo dawa ambazo ni antipsychotics zina contribute kwenye kuongeza sukari kupanda, au tunasema kwamba they can unmask the pre-diabetes or pre-existing diabetes, na kufanya kama wana kisukari tayari inakuwa ni mbaya zaidi. Na maelezo mojawapo kwamba kwa nini dawa hizo ambazo tunawapatia wagonjwa ambao wana matatizo ya akili kama bipolar disorder zinachangia kupandisha sukari ni kwa different mechanism. Mojawapo tunaeleza kwamba hizi dawa ambazo zinatoa za sukari za ugonjwa wa magonjwa ya akili, kama mfano sijui kwa hapa sisi tunatumia kama olanzapine kama mfano, zina increase appetite na wagonjwa wanakula sana chakula. Sasa unapokula chakula you gain weight, and if you gain weight kuna kitu inaitwa insulin resistance and therefore type 2 diabetes. Hiyo ni mfano tu kwamba madawa ya magonjwa ya akili mengine yanaweza yakachangia kwenye ugonjwa wa kisukari. Lakini ukitaka kuangalia kuna kitu ambacho tunaita social determinant of health, social economic status. Ukitaka kuangalia wagonjwa wetu, wagonjwa wengi ambao wana magonjwa ya akili, siseme kwamba kila sehemu, lakini the majority wanaishi sehemu ambazo ni maskini sana. Kwa upande wa Global North kama kwetu ambako sisi tunaishi hapa Western world, at least kwa sehemu ambayo mimi naishi, tunajua kwamba social economic deprivation ina contribute kuwa watu kuwa maskini, na ukiwa maskini maana kwamba hutakula vizuri, huna muda hata wa kwenda kusema kwamba ufanye mazoezi, kwa hiyo utapata kisukari. Lakini vile vile tunajua kwamba social economic deprivation inachangia sana kwenye magonjwa ya akili, and therefore magonjwa ya akili na kisukari yanaenda yako bega kwa bega, na inaweza kusababisha kwamba kuweza kwa manage wagonjwa ni tabu sana. Mimi mwenyewe hapa ninapofanya kazi kuna mental health unit ambayo iko jirani. Tunapata wagonjwa wengi sana ambao wanakuja Wako kwenye mental health unit, wamekuwa sectioned au wanatakiwa wakae hospitali kwa muda fulani, lakini kwa sababu wana magonjwa ya akili, ni maana kwamba mojawapo ya tatizo ni kwamba kama una ugonjwa wa akili, hawa wagonjwa hawachukui, wanaweza wakakataa kuchukua dawa zozote including dawa za kisukari, kama ni type 1 au type 2, wanaweza kukataa sindano au wanaweza kukataa kuchukua vidonge vya kisukari, na tunapigiwa simu kwamba mgonjwa hapa hataki kuchukua dawa, kwa hiyo sukari imepanda, na wengine inatakiwa waje tuwalaze. Kwa hiyo matatizo ya akili yenyewe kwa mgonjwa ambaye tayari ana kisukari itafanya kumanage huo ugonjwa wa kisukari iwe tabu sana, na jinsi tunavyoangalia wagonjwa kikawaida ili waweze kupata huduma nzuri, hatuwezi kufanya kazi in isolation. Mimi nilipokuwa Southampton as a trainee under Professor Holt, Professor Holt alikuwa na kliniki ya kwake ambaye anakuwepo yeye kama mtu wa kisukari, mtaalamu wa kisukari, kunakuwa na psychologist, kunakuwa na psychiatrist, tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ina maana kwamba kama wagonjwa wenye matatizo ya akili ukiwatibu vizuri magonjwa ya akili, watakuwa wako compliant kuweza kuchukua madawa yote yale ambayo wanatakiwa yachukue, including dawa za kisukari kama ni sindano au vidonge. Sasa watu wengine wanauliza kwamba kama mtu ana mgonjwa, kama mtu ambaye ana magonjwa ya akili kama depression au hata kama anxiety au tunasema bipolar disorder au schizophrenia, kwa nini wako hatarini kupata kisukari? Maelekezo mojawapo ni kwamba hawa wagonjwa ambao wana matatizo ya akili, they are in stress, they are chronically stressed. Na ukitaka kuangalia one of the mechanism ambayo inaelezea kuhusu ugonjwa wa sukari kwamba kwa nini unaweza kuwa na sukari ambayo imepanda sana, kuna kitu kinaitwa counter regulatory hormones. Ina maana kwamba hawa wagonjwa ambao wana matatizo ya akili kama wana anxiety, muda wote wanakuwa na wasiwasi, zile hormones ambazo zina oppose insulin such as adrenaline, glucagon, growth hormone and cortisol. Kama tungesema kwamba tuwapime level ya hizo hormones zitakuwa ziko very high, and therefore it's one explanation that is contributing to kwamba kwa hawa wagonjwa wawe na sukari ya juu, na kama walikuwa na maybe pre-existing diabetes ambayo iko well controlled, wakishaanza kupata magonjwa ya akili sukari itapanda juu, and therefore it's one explanation. Explanation ya pili nimewambia kwamba wagonjwa wa akili kwa sababu hawajiangalii vizuri, there's no self care. Na nani mojawapo ni kwamba kama hakuna self care, maana yake hawali vyakula vizuri, they are eating junky food kwa sababu whatever is available wao watakula, hawafanyi mazoezi. Na ukitaka kuangalia kwenye especially ugonjwa wa type 2 diabetes, there are a lot of factors which can contribute to that. Mojawapo ni lifestyle. If you don't exercise, unakula vyakula ambavyo haviko balanced, hiyo ita contribute. Kama wana magonjwa mengine kama shinikizo la damu au high blood pressure au kama wana high cholesterol, hizo vile vile zinabidi ziwe controlled, kwa sababu na magonjwa ya akili, maana kwamba mambo yote manne matano ambayo ni modifiable hawawezi wakayafanya kwa sababu ya matatizo ya akili, and therefore is contributing kwa wao kuwa na sukari ambayo iko poorly controlled. Ukiangalia kuna factors zingine ambazo ni non modifiable. Kwa mfano kwa type 2 I'm talking about family history. Family history of diabetes, hiyo huwezi kubadilisha. Huwezi kubadilisha baba yako mama yako unless you are adopted. Nitawapa mfano the role of genetics. Kama baba ana kisukari, ana ugonjwa wa kisukari na mama ana ugonjwa wa kisukari, chance ya watoto kupata kisukari ni kama 75%. So that's a big factor.
Lakini ukitaka kuangalia kwamba kwa mfano wagonjwa wengi ambao wana matatizo ya akili wanaweza kuwa ni vijana, lakini kuna wapata wengine ambao ni wazee. Ukiwa na umri zaidi ya miaka 45 is a risk factor for type 2 diabetes. You cannot change your age unless in the future we discover gene therapy kwamba watu wabaki wawe vijana. So older age of more than 45 is a risk factor for type 2 diabetes, is a non-modifiable risk factor. Kwa wanawake ambao wakiwa wajawazito wakapata ugonjwa wa kisukari, tunaita gestational diabetes, the chance of them getting type 2 diabetes ni kama 50%. Kwa hiyo mimi nafanya hapa kazini kwangu na take part in a joint antenatal clinic. Naona wajawazito ambao wana kisukari lakini walikuwa hawana kisukari kabla hawajapata ujawazito, lakini tunawaambia kwamba possibility ya wao kupata kisukari in future baada ya kuwa wamezaa inaweza kuwa ni 50, more than zaidi ya 50%. Kwa hiyo tunawaambia kwamba lazima wajiangalie. So I'm trying to make a point ya kwamba there are modifiable, non-modifiable risk factors, na kwa bahati mbaya wagonjwa ambao wana matatizo ya akili hawa ni wagonjwa ambao wako kwenye disadvantage tayari, kwa sababu wanaweza kuwa ni maskini, hawawezi kufanya mazoezi, hawana muda wa kufanya mazoezi. Kama wana ugonjwa wa pressure, wanaweza wasichukue madawa ya pressure. Kama wana ugonjwa wa high cholesterol, wanaweza wasichukue hayo madawa. One is going to ask me, what's the mechanism of hypertension and type 2 diabetes? What's the mechanism of hyperlipidemia and type 2 diabetes? I'm going to try and make a case. Ukiwa na shinikizo la damu, high blood pressure, na ukiwa na high cholesterol, there is a risk of atherosclerosis and therefore impaired blood supply to different organs, including microcirculation to the beta cells ambao tunasema ni kongosho ambao inatengeneza insulin. Kwa hiyo ndio maana tulipoangalia wagonjwa kama wa kisukari, whether they are type 1 or type 2, kama wana pressure ya juu, kama wana high cholesterol, we have to control it, kwa sababu nasema kwamba inachangia kwenye ugonjwa either type 1 or type 2. Kuna nani terminology ambazo zinatumika kwamba kuna kitu kinaitwa diabetes distress instead of diabetes depression. Kwa hiyo huwa inachanganya. Diabetes distress ni kwamba hawa wagonjwa wenye kisukari muda wote wanakuwa ni watu wenye wasiwasi, wanakuwa na wasiwasi kwa sababu huu ni ugonjwa sugu, na kwamba wanafikiria muda wote kwamba huu ugonjwa ni sugu. Sio kawaida kwa mtu kuwa na ugonjwa sugu kwamba ni maisha yote atakuwa na ugonjwa. Kwa hiyo muda wote wanakuwa na mawazo mengi sana. Na nini nyingine ni kwamba wanakuwa na wasiwasi kwamba kama ni ugonjwa sugu, je, naweza nika manage? Kwa hiyo muda wote inawapa wasiwasi. Halafu ile kuwa na wasiwasi kwamba naishi na kisukari na watu wengine, je, mimi ni tofauti na watu wengine, ina contribute kwenye diabetes distress. Halafu wengine kwamba kwa sababu ni ugonjwa sugu, wanajisikia as if huu ugonjwa una control maisha yao, kwa hiyo ina contribute to that. Wakati mwingine wanajisikia kwamba hawana support yoyote, and that makes them to be distressed. What about social support kutoka na watu wengine? Na ukiangalia kwa ujumla wanakuwa na wasiwasi kwamba je, what about my quality of life long term? All these are contributing to diabetes distress. Lakini if I try to explain this biologically in terms of if they are in this state, they are in state of being anxious all the time, and therefore we go back to the hypothesis that if you are anxious all the time, if you are stressed all the time, you've got the high levels of the so-called counter-regulatory hormones, namely adrenaline, cortisol, growth hormone, glucagon, and they contribute to hyperglycemia and making the diabetes control worse. Sasa ukitaka kuangalia katika makundi haya ya watu ambao with regard to diabetes distress, Almost robo ya watu wenye ugonjwa wa type 1 diabetes, ukitaka from previous study imeonyesha kwamba wanakuwa na hiyo diabetes distress. 20% ya watu wa type 2 diabetes ambao wanachukua sindano wana diabetes distress, kwa sababu ukitaka kuangalia watu wengine hawapendi sindano. Kwa hiyo it's a big deal for some of the people kama hakuna support. Na ukitaka kuangalia ugonjwa wa kisukari kama mojawapo ya ugonjwa sugu, sio mgonjwa peke yake. It takes a village to look after a diabetic patient. It takes a family. Inachukua familia yote, kwamba the family members, all the family have to try to abide to what is to go around the diabetic patient with the family. What about the community? Kwa sababu hao wanaweza kuwa ni member of a football club, member of a church and so on. Those people, they have to support this person. So it takes a village to look after this patient with type 2 diabetes. Ukiangalia kwamba 17% ya wagonjwa wa type 2 ambao wanachukua vidonge wanakuwa na kitu kinaitwa diabetes stress. Ukitaka kuangalia kwa wagonjwa hawa, kwa sababu ya diabetes stress, we monitor their sugar levels. Unaweza ukamonitor kwa kupima finger pricking, but we are also now using technology. Lakini vile vile tunafanya kitu kinaitwa HbA1c. This is a long term measurement of diabetes control. Ukiwaangalia hawa wagonjwa, ukiangalia HbA1c za kwao ziko either not well controlled au ziko juu. So it's a big factor for this patient, especially those with type 2 diabetes. Ukiangalia kuna studies zingine ambazo zimeandikwa before and with from my previous supervisor ambaye alikuwa ni Professor Holt. You look at that kwamba mgonjwa akiwa na mgonjwa wa kichaa au bipolar disorder, akiwa na ugonjwa, risk ya huyu mgonjwa kupata kisukari ni almost three times. We don't know, but you go back to the same explanation kwamba kama mtu ana bipolar disorder, kama mtu ana ugonjwa wa kichaa, muda wote yuko stressed, and therefore you go back to the same explanation, almost certain that if we try and measure the hormones, the counter-regulatory hormones in this patient, it will be very, very high, and so on. And going back, if we go to the different age group of this patient, wagonjwa ambao ni wazee sana wa type 2 diabetes, or going forward, we get patient ambao wanasema kwamba mtu anapata ugonjwa kama dementia or memory problems. There is a theory or explanation kwamba there's a relationship between being type 2 diabetes and memory problems and dementia long term. There are ongoing studies, but there is a hypothesis explained by that. So it's a big factor in terms of these patients who are type 2 diabetes and mental health problems. So in terms of managing these patients, you try and manage in different way. I just told you that it takes a village to try and manage, support a single type 1 or type 2 diabetes. What about social determinant of health, such as socioeconomic status? Kwa huku ambako sisi tunaishi huku, tuna bahati kwamba hawa wagonjwa wote ambao wana kisukari, dawa za kisukari ni bure, kama ni sindano au vidonge ni bure. That is support from the government. We are supporting them. What about the support within the community? Well, kama ni watoto wa shule ambao wanaenda primary school au secondary school, wanaenda university, we always support these people to make sure that their supervisors, their lecturers, their teachers, they know about this patient, that they are non-diabetic, and therefore they have to be given time either to self-test or to have regular meals. And we try and support them in terms of for them to modify their lifestyle. Ukiangalia maybe 15 years ago, 20 years ago, wagonjwa wengi wa kisukari ibidi wa test sugar level lazima wafanye finger pricking. But now we've got technology. So with advance in mobile technology, there's advance in diabetes technology. We are using insulin pump for both type 1 and type 2 diabetes. Insulin pump looks like an artificial pancreas. It's not a total closed loop, but it's supporting people with type 1 and type 2 diabetes kwamba sio lazima wafanye finger pricking. Most recently, now we've got the so-called Freestyle Libre.
Is a sensor ambayo mtu anaiweka kwenye nani, is a sensor and it transmits a glucose level every 15 minutes and to their mobile phone or to their reader. But kwa sisi hapa, kwa mfano hapa tunafanya kazi, tuna watu ambao kama watu 700 ambao wanatumia Freestyle Libre, and all the time I can see the reading from this patient. It comes, the information comes automatically, is transmitted to our database, and we can manage this patient remotely. So the role of telemedicine is there, and also most importantly, we are supporting our wagonjwa ambao wana ugonjwa wa kisukari na akili. Wiki iliyopita nilikuwa na mgonjwa ambaye amekuja hapa, yuko hapa hospitali ambayo ni mental health, lakini walipiga simu kwamba huyu mgonjwa ni type 1. Tukitaka kumwambia tucheki sugar level anakataa. Kwa hiyo nikamleta, I've given him the sensor and that is supporting, kwa sababu sio lazima ufanye finger pricking. So there are a lot of things which you can support this patient in terms of type 2 diabetes, type 1 or type 2 diabetes and mental health. So in summary, let me try and recap this in terms of trying to support this patient with type 2 diabetes. We said that mental health and glucose control, sugar problem. Magonjwa ya akili na sukari yapo, lakini kuna factor mbalimbali. Tunajua kwamba ukiwa na ugonjwa wa kisukari tayari kunakuwa na matatizo, utapata magonjwa ya akili kama depression, kuwa na wasiwasi au anxiety, kupata panic attack, na kuna kitu kinaitwa diabetes distress, kwamba kwa sababu wao ugonjwa umeshawapata kwamba ni ugonjwa sugu, hawa wagonjwa wanakuwa na mawazo muda wote kwamba je, watafanyaje kama wanaenda shuleni, kama ni university, primary school, kama ni kazini, kwamba kama nikienda kazini nitafanyaje, nitapata muda wa kwenda kula na kutumia dawa zangu. Wengine hawataki wajue kwamba kazini kwao wana huo ugonjwa, sio lazima kila mmoja ajue kwamba wana ugonjwa huu. Kwa hiyo muda wote wanakuwa na mawazo muda wote ambayo hayo yanawasumbua, wanakuwa na ile condition ambayo inaitwa diabetes distress. Na hiyo kama unakuwa na mawazo muda wote, unakuwa na hizo hormone ambazo tunasema ni counter regular, zinakuwa ziko juu sana, zitafanya control iwe ya juu sana, iwe mbaya na kutakuwa na matatizo. Sasa tatizo jingine ni kwamba haya magonjwa sugu ambayo yanaitwa non communicable diseases, sasa hivi, zamani yalikuwa magonjwa ya huku ughaibuni, lakini ukitaka kuangalia sasa hivi kwa nyumbani na sehemu nyingine ambazo nchi ambazo zinaendelea, tayari haya magonjwa yapo, uwe ni kijijini au wapi, yapo tu, kwa sababu tatizo mojawapo ukitaka kuangalia kwa mfano kama East Africa au Sub-Saharan Africa, maelekezo mojawapo kwamba kwa nini ugonjwa wa kisukari kwa mfano type 2 umepanda ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa rapid urbanization. Zamani miaka 30 iliyopita watu wengi tulikuwa tunaishi vijijini. Ukitaka kwenda shuleni unatembea kwa mguu, ukitaka kwenda si wapi shuleni, ukitaka kwenda kuchota maji unatembea kwa mguu. Tunafanya michezo na vyakula vilikuwa vizuri. Sasa hivi watu wanahamia mjini, wengi wanahamia mjini kwa sababu kutafuta kazi, kwa sababu hakuna muda wa kuweza kupika vyakula vizuri. Tunakula vyakula ambavyo viko processed, huwezi kukula vyakula vyenye afya. Ukitaka kuangalia kwamba kama inategemea na kazi unayofanya, muda wote tunakaa hatuna muda wa kuweza kufanya mazoezi. So huu ugonjwa ambao ni non communicable kama kisukari uko mwingi tu sasa hivi nchi zetu ambazo tunasema ni nchi ambazo zinaendelea kwa sasa hivi, lakini magonjwa ya akili vile vile yapo. Na kwa upande wa huku sisi tuna bahati kwamba kuna huduma nzuri za magonjwa ya akili na magonjwa ya kisukari. Kwa nyumbani najua mnafanya kazi nzuri sana kwa Tanzania. Mimi nawasiliana na colleagues ambao wako Tanzania ambao ni wataalamu wa kisukari. Nawasiliana na colleagues ambao ni physician nyumbani ambao wanatibu wagonjwa wa akili. Najua mnajitahidi sana, but you can do better. Kwa sisi upande wetu huduma zipo, lakini bado hii kuweza kuwa manage wagonjwa ni changamoto na ni nani ambayo ni ongoing learning process. Hapa mimi ninapofanya kazi Last month tumemwajiri daktari mmoja ni consultant wa kisukari, lakini ana interest ya psychiatry, ana interest ya psychology. Kwa hiyo tunapofanya kliniki ya kuweza kuona wagonjwa ambao wana magonjwa ya akili au wamekuja wodini, they get enough support in a form of multidisciplinary team. It takes a team to look after this kind of a patient. It takes a village to look after a type 1, a type 2 diabetes patient. Hata kama mwanamke ambaye ana magonjwa, ana kisukari wakati ni mjamzito, hawa ni wagonjwa ambao kwetu sisi ni special sana na tunawaangalia vizuri zaidi kama timu yenye ya ambayo ni MDT of multidisciplinary team. Nadhani nimeongea mno, nitasimama hapa na kama kuna comments yoyote au maswali niko tayari tuweze kudiscuss pamoja.
Asante sana. If you can share your slide, please. Yeah, asante sana Professor Mlawa. That was enlightening na ni vizuri sana, nafikiri wote tumeelewa, kwa sababu kwa mfano kwa hapa UK nafikiri kuna wagonjwa karibu ya milioni ngapi? Milioni 4, na inapofikia mwaka 2030 wafika mpaka milioni 5.5, na gharama kubwa katika tatizo la kisukari zinatokana katika kumanage complications. Sasa huko ndio pesa nyingi, na watu wengine hata kwa nyumbani wagonjwa wa kisukari either wanaanza kwenda kwenye miti shamba kabla hajaenda na ni hospitali, kwa sababu wengi hawa either is expensive kupata nani dawa za kisukari au kwa sababu ya imani zetu. Kwa hiyo nakuta mtu anapokwenda hospitali tayari kishapata peripheral neuropathy, miguu ishakufa ganzi, keshapigiwa dogoli, kesha chanjwa chale kibao na miguuni na pata na vidonda. So na hasa huko inakuwa ni gharama sana. Kwa hiyo cha muhimu nafikiri sisi kama wadau wa afya ni kwa umoja wetu, kwa wote ambao tuko katika hiki chumba leo, kwamba kukumbushana katika kuweka kuongeza ile awareness. Hicho ndio kwa ile awareness, kwa sababu emotional and mental well-being is very very important katika kumanage magonjwa ambayo ni magonjwa sugu kama kisukari au pressure na mengineyo. Kwa hiyo ni vizuri tukaongeza uelewa, sijui awareness ni kwa Kiswahili, lakini nafikiri you get the message what I'm trying to say. Sawa, kwa hiyo tungoja Dr. Hamza ameinua mkono pale. Karibu daktari.
Mimi nilikuwa nataka kuongezea tu ni kwamba Dr. Mlawa ameongea karibu kila kitu, lakini bado nani iko pana sana kama ulivyozungumzia complications za diabetics au kisukari zipo nyingi, na hizo zinaleta vitu kama watu ukishapata hiyo inaitwa peripheral neuropathy. Kuna watu wanakatwa miguu kwa sababu hiyo, labda anakanyaga kitu ambacho ni kenye ncha kali au kitu kama msumari, inakuwa kama kidonda ndugu, na mara nyingi vidonda haviponi. Kwa hiyo wagonjwa wengi huwa kama hawajakatwa miguu wanakuwa na vidonda vya kudumu muda mrefu. Kutibu vidonda ambavyo vinahusiana na kisukari ni vigumu sana. Hilo ni moja. Alafu la pili, kukatwa miguu. Kuna watu wanapoteza miguu nyumbani na hapa vile vile. Haya yote, kama mtu anapoteza mguu unaona kidonda sugu, yanaleta matatizo ya akili. Matatizo mengine ya complication ambayo yanasababishwa na kisukari ni matatizo ya figo. Figo zinafeli, wanakuwa wanafanyiwa dialysis. So ukiwa kwenye dialysis muda mrefu ambao ni ninaita diabetic nephropathy, unakuwa vile vile unapata matatizo ya akili bila hata kujijua. Unakuwa sababu kile kitu unakuwa ni sugu, unakuwa kila siku wewe ni hospitali. Na kama kwetu kwa nchi ya dunia ya tatu inakuwa ni vigumu sana kwa kumbe watu kuweza kumudu gharama za dialysis. Matatizo yanakuwa mengi ya akili. Watu wengine wanapata matatizo ya kutokuona ambayo tunaita diabetic retinopathy, wanapoteza hali ya kuona, wanakuwa vipofu. Unapokuwa huwezi kuona au uwezo mdogo wa kuona peke yake, unakuwa frustrated, na wengi huwa wana develop matatizo ya akili.
Hizo tu ni baadhi tu naweza kuongezea kwamba uhusiano kati ya ugonjwa wa akili na kisukari ni mkubwa sana. Matatizo yote yanayosababishwa na sukari yanakufanyia upate vitu vya ziada ambavyo vinakuongezea msongo wa mawazo, na hilo ni jambo gumu sana, hasa kwenye nchi za dunia ya tatu. Naishi hapo.
Okay, asante sana. Sasa nikurushia Dr. Mlawa swali lingine la kizushi kwamba je, sisi wadau wa afya au wataalamu wa afya ambao tunadili na hawa wagonjwa, kwa sababu sio wote tumebobea kama wewe, je, ni kitu gani ambacho tunaweza tukafanya ili kugundua haya matatizo mapema wakati pale mgonjwa anapata hii diagnosis? Karibu.
Kwa upande wa hilo ni swali zuri sana. Kwa upande ambao sisi tuko huku ni rahisi kwa sababu kuna proper primary care ambao wagonjwa wengi wanapitia kwa GP, na GP anaweza kujua kwamba huyu tayari ni mgonjwa wa kisukari. Wanaweza wakafanya documentation kwamba huyu wanamjua huyu mgonjwa, na wanaweza kaangalia hizo signs and symptoms kama huyu anaweza kadevelop mambo ya ugonjwa wa akili kutokana na ugonjwa wa kisukari ambao ameupata. Kwa nyumbani, mimi ninachojua kwa nyumbani, I'm in touch with a lot of colleagues. They are trying to do a lot of things. Going forward kwa nyumbani kwamba can we try and make sure kwamba kuna either kuna outreach program kwa sehemu ambazo kama vijijini au wapi, kwamba kama mtu ameshapata ugonjwa wa kisukari, part of that we run some education activities to raise awareness kwa wale ambao ni health workers kwa vijijini, kwenye kata, kwenye wilaya tunapata clinical officers, kwenye mikoa. I'm sure we will manage about that. Lakini this is a part of this that we are just raising awareness kwamba mgonjwa wa kisukari ni mgonjwa ambaye yuko very complex. Hawezi kuwa na ugonjwa wa kisukari tu. Kwa hiyo we have to look at the person as a whole. Sawa sawa na mgonjwa wa kisukari akija kwamba kwa sababu sukari yako ni 20, naangalia sukari yako tu, lakini akiwa na pressure ambayo pressure systolic 200, huwezi ukaiacha, itabidi utibu. Kwa hiyo it's just be aware kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza ukaja na matatizo mengine, na mojawapo ya matatizo ni magonjwa ya akili. Kwa hapa we are lucky to have that. It's well known kwa the global west, global north, hata western countries. Lakini kwa nyumbani we can support hard to reach area vijijini kwa ku raise awareness among healthcare professionals, patient education. Lakini tuweza kutumia hata shule za msingi, shule za sekondari to raise awareness, kwa sababu that is just to prevent this. If we raise awareness kwamba kuna ugonjwa wa kisukari na ugonjwa wa kisukari unaweza kuenda na magonjwa ya akili at the primary school level, at the secondary school level, we are preventing people to develop diabetes and in turn preventing all the complications, including mental health problems.
Okay, asante sana. Daniel Ngemela, karibu. Kuna swali.
Okay, asante. Samahani sana, kuna makelele, mtanisamee, maanake kipindi nimekiona wakati nimeshatoka nje. Mi naitwa Daniel Ngemela na ninaishi Amman, Jordan, ninafanya kazi na UNICEF. Kitu ambacho mimi nimeona ni cha msingi sana kama mlivyoelezea kwamba kuwa na outreach kubwa, lakini kitu ambacho mimi naona ni cha maana hapa ni kuwekeza katika afya ya msingi, yani primary health care, kwa sababu bila kuwa tumewekeza kwenye afya ya msingi itakuwa ni ngumu, kwa sababu kama profesa hapa ameongelea kwamba kuwa na outreach na nini. Mimi nafanya kazi kwenye baadhi ya nchi za Middle East, especially kama hizi za Gulf countries na za North African countries. Ambacho nimekiona cha msingi, ile afya ya msingi ambayo kawaida inabidi 80% ya condition nyingi zionwe kule.
Kuliko kusubiri mpaka kwenda kwenye secondary na tertiary care. Hicho mimi naona kama hatutawekeza kwa nguvu zaidi kwenye afya ya msingi, ambapo unawekeza pesa kidogo lakini unawekeza zaidi kwenye prevention, itakuwa ni vigumu sana kuweza kuzuia haya matatizo. Maanake umeongelea swala kama la kisukari, kwamba kuna rapid urbanization. Kwa hiyo hata kama tukireach kwenye vijiji, lakini inabidi tuendane kwamba tunapokuwa urbanization inaongezeka, lakini na ile afya ya msingi, kuwa na wahudumu wa afya kwenye ngazi zile za msingi ni muhimu, ambao wako well trained, na kama ikiwezekana serikali iwe inawalipa waingizwe kuwa sehemu ya afya ya system nzima, bila ile wanavyofanya kazi kwa kujitolea. Hicho mimi naona ndo cha muhimu zaidi sana. Halafu kingine labda kuwekeza kwenye mashule, kwamba kwenye curriculum zetu na hiyo swala liweze kusisitizwa sana. Mimi naona hiyo ndo inaweza ikawa ni njia sahihi ambayo ni ya kufanya, lakini kuna kingine ambacho kwetu tunaweza tukajifunza. Kuna baadhi ya nchi za ukanda wa huku, especially nilikuwa nchi kama Iran, nilikuwa nchi kama Jordan, wanawekeza zaidi sana kwenye family medicine. Ukiangalia kwenye health post ya nchi kama Iran inalingana karibu na vituo vya afya ambavyo viko usawa wa kata au zaidi ya upande wa kata, yaani wenyewe wamewekeza zaidi sana kwenye afya ya msingi na wana wale cadres wa chini ambao wako sehemu ya serikali na wanalipwa na wanaenda training ya muda mrefu. Kwa hiyo na wenyewe wameajiriwa, sio kwamba wanafanya kazi kwa kujitolea. Hayo ndo maoni yangu, nashukuru sana. Samahani kwa makelele, kwa sababu hiki kipindi kilikuwa muhimu na nilikuwa nimetoka nje. Asanteni.
Hakuna wasiwasi. Asante sana Daniel. I mean, ni wazo zuri sana na ni kitu cha msingi sana. Nafikiri katika afya, elimu ya afya ni muhimu sana. Unajua, kwa sababu kwa wenzetu hapa mgonjwa anapokuja wengi wanajua nani, wanajua matatizo yao, lakini sisi unakuta daktari kanipa dawa na meza, watu mwingine hujui unatibiwa nini, daktari hata hajakupa maelekezo vizuri, hajakueleza tatizo lako ni vipi, prognosis ikoje. Kwa hiyo we have a long way to go, lakini tumeanza na najua we do things differently katika kila daktari anafanya nani, we work in too many silos, ndio tatizo. Lakini nafikiri tukirudi mwanzoni, kuendeleza elimu ya afya, health literacy, health awareness kuhusu magonjwa, na kwa sababu afya kama unaokumbusha siku zote kwamba afya sio kitu cha hospitali, afya inajengwa nyumbani. Kwa hiyo unapoenda hospitali inabidi iwe tu kama vile unapeleka gari lako gereji, unaenda kufanyia marekebisho kaa kimnani, lakini sasa kwamba kama usipotunza gari lako au baiskeli yako vizuri, pesa itakutoka kwenda kurekebisha. Kwa hiyo na afya yetu iko vile vile. Kwa hiyo we have to take ownership of our own health. Tumiliki ile afya yetu kwamba tuwe tuangalie kile tunachokula, kufanya mazoezi, na sio lazima uende gym au ukatumie pesa nini, hata ukitoka ukatembea kidogo kwa muda nusu saa au kabla leo sijafanya mazoezi, ukaweka nani sanga mapangala hapo ukacheza dakika 10 15, mwanangu, afya inatengemaa, inakuwa ni mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo kusema kwamba tupo bize hatuwezi kufanya mazoezi afanya, I think it's a lame excuse, lakini nafikiri tutafika. Kwa hiyo awareness ni muhimu, na ukitoka nje na afya ya akili direct kama alivyosema Profesa Mlawa inafanya management ya kisukari inakuwa ngumu. Kwa hiyo ni vizuri kama sisi madaktari tunapoona wagonjwa inabidi tuwe tufanye screening vile vile tu tuwaulize, je, kuna katika familia labda kuna mtu ambaye ana matatizo ya afya ya akili na nini, vipi support yao nyumbani ikoje, kuangalia kwamba who is at risk. Kwa hiyo ni muhimu sana, na unapata diagnosis ya kisukari, it's not a life sentence. Treatment zipo, ukinanii watu wanaishi maisha marefu tu na kisukari. Kwa hiyo tujitahidi kuongeza awareness na kujiangalia afya zetu wenyewe zote za kimwili na kiakili vile vile. Kama kuna maswali mengine, kama any other opinion, anything else to ya kuongezea, naomba mtu anyoshe mkono hapa atuongezee. Dr.
Nani hapo? Kuna Dabupe, naona hapo kuna Neema, kuna anyone? Au
Mi ningependa ku second na kumshukuru contributor ambaye ameongea kutoka Middle East. Idea ya kwamba elimu ya afya iletwe kwa watoto mashuleni ni nzuri sana, kwa sababu tayari hapa tulipo Uingereza watoto wetu wanapata sindano za immunization zote kabla hawajafika miaka 15 mashuleni. Kwa hiyo na ni program ambayo inafanya kazi vizuri sana. Pili, watoto wetu wamekuwa hapa Uingereza wakipata elimu ya lifestyle kwamba mazoezi ni muhimu, kula vyema ni vizuri. Regularly nafikiri katika mashule mengi hapa Uingereza watoto wanapimwa uzito shuleni, japokuwa baadhi ya wazazi hawapendi hilo kwa sababu wanasema watoto wao wanakuwa shamed kama ni overweight. Lakini ukiangalia mbali na hilo, hii program ambayo inaletwa mashuleni wakati mwingi inasaidia ikiwa part of curriculum, na nafikiri kwa sisi wenyewe tujaribu kusupport contribution kama hizo, hata kama sio mashuleni. Wazazi wengi na tuko wengi katika hii group ambao tunahusika labda na after school extra curriculum clubs za watoto, volunteer kama unakuwa una muda wako hata lisali moja kwa wiki kwenye kucoach football, iwe netball, iwe dancing, kusaidia kuencourage vitu ambavyo Dr. Mlawa ameongea kuhusu kuwafundisha watoto wetu kupenda mazoezi na kujipenda. Zile contributions ambazo ameziongelea kwenye mambo ya managing mental health na diabetes, katupa suggestions. Kuna slide ambayo ameongelea be active, tumeiongelea be compassionate to yourself. Nafikiri wengi tunaingia depression kwa sababu tunaanza kuwa depressed na you forget kwamba raha jipe mwenyewe, si ndio?
Yep.
Kwa kukumbuka kujipa raha, pia kukumbuka kuwapa raha wa familia members, friends, eat well, tusipende vya kukaanga kaanga kila siku. We all love our nyama choma, but in moderation. Seeking support, I think, ni kitu ambacho kwa sisi East Africans tunakuwa wagumu sana. Pale unapojikuta una depression au labda una tatizo, tunachelewa sana kutafuta msaada. Dr. Mlawa ametukumbusha kwamba try and seek assistance, kama ni kwa family, friends, colleagues or even your doctor regularly when you need to. Kwa hiyo kwa hayo ningependa kusema kwamba asanteni sana wale ambao mmesha contribute so far, na ningependa kuwa encourage na wengine, naomba mshare experience zenu kwa sababu tunasaidiana kuelimishana. Asante.
Okay, asante sana Dabupe. Naona Dr. Fee huko hapo, mtaalamu wa magonjwa ya mtaalamu wa afya ya akili, kama una mawili machache ya kutuongezea please.
Mtanisamehe na mafua, alafu nimechelewa kuingia.
Pole,
I'm sure Profesa Mlawa amesema mengi, ni kama wengine walivyochangia hapa mwisho mwisho niliposikiliza.
umewahi.
Primary level ndio interventions zinakuwa muhimu sana, zinatakiwa wakati huo. Kingine vile vile, I'm not sure kama kuna uhusiano gani kati ya madaktari kama wanaoangalia masuala hiyo ya kisukari na process ya kuwaunganisha watu wa mental health katika primary level au secondary level whatever, kujaribu kuwasaidia hawa ambao labda kisukari Kimehusiana na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo labda hivyo ni kitu kingine cha kuexplore hiyo connection kati ya hizo two departments. Kama imeshazungumzia mtanisamehe. Sidhani kama kuna kingine ambacho cha kuongezea kwa kweli, kama navyosema sikusikia vingi, nafikiri ni hivyo vichache tu. Asante,
Okay, asante sana Dr. Fee. Pole, pole, ugua pole. Naona Dr.
asante.
Hamza, yeah, naona Dr. Hamza ameinua mkono pale na mawili matatu ya kushare. Karibu daktari.
Kwa sababu nimeshaongea sana na muda unakwenda, napenda tu kutoa mrejesho wangu baada ya kufanya kazi hapa na nyumbani kama physician. Kwetu sisi wa Tanzania compliance ile kufatisha utumiaji wa madawa umekuwa ni tatizo. Hata watu ambao wamekuwa wanagundulika wana kisukari hapa Uingereza ambao ni wana asili ya Tanzania wamekuwa ni wagumu sana kutumia dawa. Nakwambia dokta, hakuna alternative ingine, ni kwamba hawataki kumeza dawa. Lakini mimi peke yangu labda nachukua dawa za pressure. Mimi kama mimi ninapotumia dawa pressure, pressure yangu inakuwa normal kila siku na meza for life. Kwa hiyo naona ni kitu cha kawaida tu, hakinitii wasiwasi kuhusu pressure tena, kwa sababu najua nina dawa. Kwa hiyo unapotumia dawa iwe ya sukari au iwe ya pressure au ya ugonjwa wote, ni kwamba unarudi back katika normal kama unafuatiliza. Kwa hiyo ni swala la kuwaelimisha Watanzania kwamba unapotumia ile dawa ni kwamba wewe uko normal, usikutie wasiwasi, kuwaelimisha kwamba just take. Hata nyumbani ni watu ukiwaambia kwa nini hutumii dawa ya pressure, anakwambia ah, dokta, nilipewa dawa siku 30 nikatumia nikajua nimepona. Naambia you have to use for life. Ah, sasa hakuna alternative. Swala la compliance ni gumu kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo hilo ni moja, ni kuelimishana hapo, lakini la pili kuwaelimisha watu kwamba unapotumia dawa ya presha au ya sukari au ugonjwa wowote, ni kwamba unakuwa kama watu wengine, unakuwa kama unasahau, kwa sababu ile ni routine. Kama unavyochukua breakfast, unachukua dawa yako. Ni hilo tu.
Asante sana Dr. Hamza. Na Cleopa Mkoo, karibu Cleopa.
Asante mkuu. Yeah. Sorry, sorry, sorry. Yeah, sorry. Yeah, this is an interesting, I mean, topic I can say. Kwa sababu ni one of the issues ambazo I think miaka ya nyuma kidogo nilipokuwa nafanya research ambayo ilihusiana na mambo ya
Haya,
sorry.
Endelea Cleopa.
Ah, okay, yeah. Kwa hiyo ilivyokuwa nafikiri ilihusisha mambo pia ya healthcare na clinical pathways etc. Ilikuwa na interest kwenye hayo maeneo, and one of the areas ilikuwa ni hizi issues zinaitwa chronic conditions ambazo zilikuwa zinahusika pia as one of the domains. Nakumbuka I had a conversation na baadhi ya timu ya wataalam ambao walikuwa tuliongea na raise an issue kwamba kwa sababu inaonekana when people wanapokuwa diagnosed na sijui nitumie hii terminology, kuingia kwenye hii kundi la chronic conditions, yani nafikiri naturally psychologically they become a bit unstable. Yani it is nafikiri ni natural, yani mwanadamu aki fall into that area anakuwa psychologically kidogo disturbed. Na kuwa kama kwamba I remember one of the questions ilikuwa why kwamba mtu akishakuwa diagnosed kwenye hilo eneo tayari katika ile treatment plan together with the care pathway, why it should not be triggered, kwamba iwe already is a multidisciplinary team issue, yani in a sense kwamba kuweza kuangalia team mbalimbali ambazo they can come together kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyu mtu apart from just yule daktari ambaye ni mtaalam peke yake. Most nakuta kwamba is solely the one dealing and engaging with that. Kwa hiyo unakuta kuna labda clinical psychologist pia naye angekuwa consulted, ambaye once in a while angekuwa anaongea na yule mhusika kuweza kuona his psychological well-being inaendaje. Pia at the same time kuta kwamba the idea of course social worker anakuwa engaged pale kujaribu kuangalia, kwa sababu tayari hii imeshakuwa ni continued situation, sio kitu cha once in a while. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa mambo mengi anaenda kichwani mwake. Nafikiri hata nimekuwa na nani pia experience ya suicidal kind of thoughts coming in, na baadhi ya patients wanaamua tu kubishana na madaktari kwamba "I will not agree with whatever", ya, lakini naona tu ile psychological shock ambayo inaendelea. Kwa hiyo maybe this is one of the things Professor Mlawa labda kuangalia, probably come back again into that time kurethink kwamba once mtu akishakuwa ameonekana kwamba is already a chronic condition a person, maybe labda inge trigger multidisciplinary team ambazo zinaweza zikawa relevant kwenye eneo yake kwa ajili ya kuweza kumsaidia huyo mtu. Labda that's my
Okay, asante sana.
few cents.
Asante sana. Nafikiri hilo la multidisciplinary nani approach na Profesa Mlawa liliongelea na huwa linafanyika kwa hapa, lakini I think kwa kule kwetu nyumbani is still a bit of a big challenge, kwa sababu kwanza wataalamu wao wataalamu wa magonjwa ya akili au wataalamu wa kisukari bado hawatoshi. Kwa hiyo unakuta is still a big challenge. Kwa hiyo ndio maana tunarudi pale pale kwamba hii elimu ya afya ya haya magonjwa tukiipeleka kwenye primary care level, turudi kule kule mwanzo in the community, tutafika pazuri. Kwa hiyo nafikiri iko Dajeni.
Asante sana Dr. Mwande, na natumaini mnanisikia vizuri. Kuhusu multidisciplinary team, labda kwa Profesa Mlawa inategemea na NHS Trust ya aliyopo, lakini nimeona sana hiyo inatolewa zaidi kwa upande wa watoto wenye diabetes type 1. Mimi kama mama wa mtoto mwenye diabetes type 1 naonaga hiyo MDT approach, lakini kwa watu wazima kwa NHS Trust niliyoko mimi, niko Milton Keynes, hakuna. Mimi kwa mfano ni mgonjwa wa diabetes type 2, sijawahi kupewa ofa yoyote. Sana sana niliji self refer wakati nilipopoteza mama na kaka yangu kwa COVID ndani ya miezi 5, niliji self refer kwa GP kwa ajili ya bereavement support. Kwa nilipata telephone nani counseling kwa muda kama miezi 2 hivi, lakini bado mgonjwa inabidi wewe mwenyewe uwe proactive. Na mimi niseme tu kwa sababu ya mtoto wangu na mimi tuna share similar chronic health issue, najifunza vitu vingi sana kwenye timu za watoto. Naturally timu za watoto nchi nyingi wana more resources. Kwa hiyo unakuta yeye kwa mfano anapata dietitian, kuna psychologist, kuna consultant wake ambaye anamuona kila baada ya miezi 3. Mimi sijawahi kumwona consultant wa diabetes katika trust yangu zaidi ya nilivyo self refer nikafanyiwa HbA1c kwa sababu I was aware of the condition. Marehemu mamangu alikuwa nayo, bibi yangu alikuwa nayo, na nilipata gestational diabetes nikiwa na ujauzito wa mtoto wa pili, nikiwa na wiki 32, nikiwa na age ya miaka 38. So I was always aware of it. Kwa nilikuwa nina interest ya kufuatilia hilo swala, sababu najua kwamba kwa upande wa mama kuna baadhi hata ya ndugu, mmoja alishapofuka, bibi yangu alipata organ failure. Kwa hiyo nilikuwa najua, na baadhi ya sibling wengine walipata pia gestational diabetes. Luckily pia nilikuwa na mjomba wangu ambaye ni daktari na ndo alifanya diagnosis yangu nje ya nchi ambayo ni Poland, na akasema kwamba kwa wanawake wa Poland wao wakiwa na nani sukari ya mimba wanapewa gynecologist from day one. In fact, sio tu akiwa na sukari ya mimba, from day one ukiwa na ujauzito unapata Gynecologist. Kwa hiyo sometimes pia ukirelate hii experience yangu na mambo ya depression au ya mental health, niseme tu nilipata hasira sana, niliona kama nilikuwa katika wrong place. Had I been diagnosed early wakati wa ujauzito wa mwanangu, pengine labda mwanangu labda naye asinge end up kupata sukari, ingawa hawana uhakika zaidi, lakini ukiwa na wanafamilia ambao ni madaktari au ni watu wa health, ninaona kabisa kwamba somehow nilikuwa let down labda na NHS au tuseme nchi niliyoko ilikuwa hawaweki sana kipaumbele katika mama mjamzito. Kwa hiyo niseme tu popote mgonjwa wa sukari unapokuwepo is a, ni chronic issue, kwa hiyo unafanya vitu vyote jinsi alivyosema Profesa Mlawa, lakini pia nimependa sana alichosema Dr. Hamza, sio life sentence jamani, kila mtu atakufa tu. Kwa hiyo kuwa na sukari sio issue, pata masharti ya wataalamu, yeah, utakuwa poa. Mi nimeishi nayo kwa miaka 2 sasa na niko sawa. Asante.
Okay, asante sana. Kabla na nafikiri muda sio rafiki sana, naomba nimrudishe Profesa Mlawa tena kama na maneno mawili matatu kufuatia watu ambao wamesema.
Samahani, nashukuru sana. Sasa labda nitatoa comment ambayo ametoa dada Jane Maneno ndio aliyoongea mwishoni kuhusu kwa sababu yuko hapa kwa hapa UK angalau sisi, mimi nafanya antenatal clinics, kwa hiyo naangalia wagonjwa wenye kisukari, wajawazito, vilevile wagonjwa wengine ambao wana medical problem katika kliniki ya wa mama wajawazito.
Yeah.
Sisi hapa tuna utaratibu, kwa mfano watu ambao wanajulikana kwamba pengine wana tayari wana kisukari, kuna kitu kinaitwa preconception clinic. Wakishajulikana kwamba labda ni type 1 au type 2, kama wanatarajia kupata mimba, wanasema tunajaribu kupata mtoto, tunawaona miezi 6 kabla, tunawaandaa ili kuhakikisha kwamba we optimize their care. Kwa mfano kama ni kisukari, unaweza kwamba inabidi HbA1c iwe kiasi hiki ili kupunguza complication wakati mama akiwa mjamzito. Lakini vile vile katika nchi hii sisi tunafanya screening ya gestational diabetes. Sasa kuna magrupu manne au matano ya wanawake wajawazito ambao sisi tunafanyia gestation, tunafanyia screening ya kisukari. Kama mtu mama mjamzito anakuja ni Southeast Asian, maana kwamba ethnic minority, Africa, Afro-Caribbean, Southeast Asian, regardless, tunafanya screening. Wakija tunafanya screening ya diabetes. Wakina mama ambao kama wanazaa kwa mara ya pili au mara ya tatu, alafu zamani walikuwa na mtoto ambaye alizaliwa akiwa na uzito mkubwa, kwa mfano zaidi ya kilo 4, kwa sababu anaweza kuwa alizaliwa ana kilo 4, lakini kwa sababu mama alikuwa na kisukari bila kujua, kwa hiyo tunafanyia screening. Kama mama alikuwa na matatizo ya kufanya kwa alipata stillbirth au miscarriage, tunafanya screening ya kisukari kwamba kuhakikisha kwamba hatuwezi tukamiss kila kitu chochote. Halafu kama mama mjamzito anakuja anasema kwamba mimi baba yangu au mama yangu ana ugonjwa wa kisukari, first degree relative, family history of first degree relative of diabetes, tuna screen. Kwa hiyo hapa kwa upande hapo tuko vizuri in that sense kwamba lazima tunawafuatilia na kuhakikisha kwamba we pick them early, we support them up to the end. Sasa kwa upande wa nyumbani, kwa mfano nyumbani ilivyo kwamba sisi kama wadau wa afya tunafanya nini hapa? Sisi kama TUHEDA tuko hapa wadau wa afya watu wote. Swala mojawapo ambayo nitaongelea ni kuambia kwamba sisi kama TUHEDA kazi yetu mojawapo kwa miaka 4 iliyopita tulikuwa tunapigania sana kuanzisha collaboration kati ya institutions za UK na institutions za kwetu za Tanzania. Kwa bahati nzuri mwaka huu tumekuwa na bahati nzuri kwamba serikali ya Uingereza kupitia ubalozi wa Uingereza Tanzania tarehe 18 mwezi wa 5 wali sign MOU ya makubaliano ya collaboration kwenye sekta ya afya kati ya Tanzania mainland, ambayo ni Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo tumesha sign hiyo. Hiyo inaitwa government to government collaboration. Lakini level ya pili ni kati ya institution to institution ambazo sisi tumeshaanza. Mwezi uliopita tulifanya online shared learning kati ya Mnazi Mmoja Hospital na hospitali ya kwangu hapa ya Queens, na tarehe 26 wiki ijayo tutafanya mkutano kuhusu wajawazito na sickle cell kati ya sisi hapa na Muhimbili. Sasa kwa mtindo huo huo, mi nadhani kwamba tutaendeleza huo mtindo kwamba kuwe na collaboration kati ya mental health kwa institutions za UK na Tanzania. Tayari nimeshaongea na consultant wa East, na kuna hospitali iko hapa inaitwa East London Mental Health Unit. Nishaongea na daktari wa mental health Muhimbili. Ni sisi kujipanga tu tushirikiane, kwa sababu ushirikiano uliopo katika collaboration ilikuwa ni government to government collaboration, institution to institution, halafu inakuja kwenye individual ambayo ni peer to peer. Tunafahamiana na watu ambao wanafanya Tanzania, sio Mbeya, Zanzibar, KCMC, kidogo kidogo tutafika tu. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya solution kwenye haya masuala ya magonjwa ya kisukari au magonjwa sugu, sio tu kisukari peke yake, magonjwa sugu na ugonjwa wa akili. Mtu yote ambaye ana ugonjwa sugu kama ni ugonjwa wa multiple sclerosis, motor neuron disease, rheumatoid arthritis, tayari watakuwa na matatizo ya afya ya akili, and therefore we've got a lot to do kama sisi wadau wa afya.
Okay, asante sana. Najua kaka Cleopa umeinua mkono ili ushaongea. Ngoja naona kuna Dr. Leila. Karibu daktari.
Asante, asante sana. Asante, tumejifundisha mengi. Tunashukuru sana kwa Dr. Mlawa na wengine wote ambao wameweza kuchangia. Mimi nilikuwa naongea, nataka tu kuweza kuchangia kidogo kuhusu dada yangu hapo ambaye ameongea kuhusu experience yake ya kisukari, kwa sababu imenigusa kama obstetrician au gynecologist, kwa nyumbani wanajulikana gyno. Imenigusa na nimefeel kidogo kwamba kutokana na sentence aliyotumia dada alipata hasira, nimeona kwamba amejifeel kwamba tulimlet down nikiwa ni clinician naifanya kazi UK, na hiyo ni kitu ambayo sometimes huwa ina lead into lack of trust, na ni kitu ambacho tunajaribu kupambana nacho sana katika community zetu, kuondoa lack of trust from the community to the professional or healthcare providers. Kwa hivyo from my understanding, ninavyoelewa with my experience, lack of trust sometimes huwa inakuja when there's true mistakes have been done, or sometimes it's lack of understanding of how the system works. Kwa hivyo nilikuwa nataka tujaribu kidogo tu kumfafanulia dada, labda inaweza ikapunguza the trauma ambayo alipata kutokana na information aliyofahamishwa kwamba ukiwa kweli una diabetes type 1 or type 2, when you are pregnant, you'll get referred to obstetrician straight away, but it won't be day one because you won't know that you're pregnant from day one. So that will be sometimes something like you are 8 weeks pregnant or something like that. Kwa hivyo you'll be referred to obstetrician. However, if you are, una kisukari cha ujauzito, hauwezi kuweza kuwa referred that early kwa sababu kwa jina lenyewe tu by definition ni kisukari cha ujauzito. Kwa hivyo kitajulikana pale tu ujauzito wako utakapokuwa umekwishaendelea, at least utakuwa zaidi ya miezi 6 au 8 ya ujauzito, kwa sababu ndio zile yale mabadiliko ya mwili yanatokea zaidi kuweza kukijua kama kile kisukari ni cha ujauzito au kisukari ulikuwa nacho kabla ya ujauzito. Kwa hivyo ile diagnosis yako ya kisukari ulivyogundulika ukiwa na wiki 32 inaweza kuwa ilikuwa slightly late, kwa sababu mostly test watu tunazifanya kuanzia wiki 24 na 28 ndio wanakuwa wanagundulika. Kwa hivyo inaweza kuwa labda hapo kuwa kuna delays kidogo ambazo sababu zake inaweza kuwa ni sababu mbalimbali, ila Poland wanaweza kuwa walisema kwamba wao unakuwa na gyno, hiyo ni kutokana na system, health system of that particular country. Kuna nchi zingine pregnant woman wanakuwa attended na gyno, just like back home you will see your gyno. There is no midwifery care. UK system is midwifery to start with.
unless you have problem. When the problems are picked up, then you'll be referred. And that is evidence-based system. Inaonekana haisababishi risk or complications. Kwa hivyo kuna different of the health system there ya Poland na ya UK. Ya Poland inaonekana ni more gyno based, kwamba any pregnant woman they see their gyno. Like in UK, you start with midwife. When the problems are picked up, you get referred. Or if you are known to have problem, then you get referred. Kwa hivyo naomba isikutraumatize ukabaki na kovu la kukosa trust na care uliokuwa provided. Asante.
Asante dada, Mungu alinisaidia nimepona.
Pole, pole sana, pole pole pole.
Okay. Asante sana Leila kwa mchango wako. Nafikiri tushakaa karibu saa 1:30, naona mazungumzo ni matamu na nafikiri wengi tumejifunza mengi. Nafikiri ni kabla kama hakuna swali lingine, ningependa kumkaribisha Profesa Mlawa atupe neno la mwisho, if you may.
Nadhani kuna mkono wa nani, Mr. Ngemera nadhani, au somebody there.
Wapi? Na mkono?
Waongee wengine, mimi wapo wengine waongee.
Ngoja.
iPhone 2 nadhani Ngemera labda kule Jordan ulikuwa umenyosha mkono.
Na I think it's historical.
No, yeah, nadhani huo ni historical samahani.
The legacy
Yeah, okay. Okay, ya, ama kama kuna mwingine ana la kuongeza.
Nasibu, naomba kusema kitu kidogo.
Yes, Fee, please.
Ni ufafanuzi tu kidogo ili watu waelewe. Unapozungumzia afya ya akili, ni muhimu sana kuelewa kwamba kuna tofauti kidogo. Utapata athari ya afya ya akili kama walivyozungumzia hiyo, ukipata kisukari kama dada Jeni alivyosema kwamba alipata hasira nini, of course all the emotions are activated, umeona? Kwa hiyo sawa, afya ya akili inaathirika kivile, kwa sababu ile kuwa na hasira tayari ina maana amekuwa affected psychologically, ndo akapata ile hasira, otherwise asingepata ile hasira, umeona eh? Kutokana na aliyomtokea. Halafu kuna kitu kinaitwa ugonjwa wa akili, umeona eh? Kwa hiyo lazima utofautishe vitu viwili. Athari ya afya ya akili hai automatically inakuleta kwamba unapata ugonjwa wa akili, umeona eh? Au una ugonjwa wa akili. Mara nyingi tunachanganya hivi viwili, nafikiri ndio sababu watu wengi wanakuta wanachanganyikiwa kabisa, yani haelewi, yani hapa nimepataje ugonjwa wa akili, umeona eh? Lakini afya ya akili kama kumbuka kama ni mtu amesema hapa hivi, lakini afya ya akili inaathirika kwa vitu vingi mno katika umri wowote, umeona eh? Kwa sababu zozote. Chronic illnesses tayari automatically unajiona kisukari kimepanda sana, umefahamu watu ambao wamefariki kwa kisukari, una watu ambao wamepoteza miguu kwa kisukari, una watu ambao wamepoteza ndani hii sight, hawaoni kwa sababu ya kisukari. Wewe tayari umeshajipeleka kule baada ya kuambiwa leo tu dakika 2 zilizopita kwamba una kisukari. Utaacha kuathirika afya ya akili? Lazima utaathirika, lakini huna ugonjwa wa akili. Umeona? Inapokuwa imezidi hiyo, hujapata tiba, inahusisha na sehemu zingine, unakuwa huli vizuri, sijui usingizi umepotea, unawaza hayo hayo ya kisukari ulichoambiwa, sijui mara hata kufanya kazi huwezi, mara unajitenga na society, unaanza kubuild zile symptoms za kukupeleka kwenye ugonjwa wa akili. Kwa hiyo naomba watu wawe very cautious wanapozungumzia hizi connection, kwa sababu mtawapa watu taharuki sasa hivi wafikirie na kisukari tayari kichwa kimevurugika. Ni hilo tu nataka kusema, asanteni.
Okay. I complete nimekuelewa sana, nashukuru sana kwa kulifafanua hilo. Nafikiri kuna kaka kwenye iPhone pale pale kutoka Bunju ana swali. Karibu kaka. Umejimute, hatukusikii. Umeinua mkono.
Au aandike kama.
Mute.
Ah, ameingia eh?
Halo, mnanisikia?
Eh.
Bwana, nashukuru kwa kunipa muda wa kuongea. Mimi bwana naitwa Dr. Reweta, sio dokta wa medicine, ni dokta wa uchumi.
Mimi ni mgonjwa wa kisukari kwa miaka 29 sasa. Nilikuwa diagnosed wakati naishi Marekani na nilikaa Marekani mpaka mwaka wa 2010, tangu mwaka wa elfu mbili na ngapi ilikuwa na 95 mpaka 2010 ndio nirudi nchini. Nimemsikiliza profesa alivyoongea pale kuhusu masuala ya technology, nimemwelewa vizuri kwa sababu nilikuwa nayatumia, na nilipokuwa Marekani nilikuwa na timu ya watu ambao walikuwa wananishughulikia. Kulikuwa na endocrinologist, kulikuwa na dietitian, kulikuwa na family doctor na kulikuwa na mtu nyumbani kwangu ambaye ni mke wangu ambaye alikuwa anahusika na masuala ya kutengeneza chakula na chakula.
Mtu muhimu huyu.
Kwa hiyo katika timu hiyo tulikuwa na mikutano ya kutueleza namna gani ya kuhandle ugonjwa wa kisukari, including kufundishwa namna ya kucount carbs, kwamba nitakula carbs ngapi, unazihesabu vipi na vitu kama hivyo. Nachukua vipimo vyangu vya sukari mara ngapi kwa siku. Nilikuwa napima sukari asubuhi, ile fasting sugar. Nikisha kula breakfast, nachukua kipimo tena 2 hours after breakfast, nachukua kipimo before lunch, 2 hours after lunch, before dinner, 2 hours after dinner na bedtime. Hizo rekodi zote nilikuwa nazikeep na nikatengeneza log yangu, na ninapoenda kwa daktari wangu ninaenda na hiyo, na nilikuwa naenda kwa endocrinologist. Kwa hiyo nikimpelekea zile data, anaweza kaangalia zile data, tukashauriana what to do. Ilivyokuja teknoloji ya pump, nikaingia kwenye teknoloji ya pump, nikaendelea na pump mpaka ilivyokuja the latest pump nilikuwa natumia ilikuwa ni Paradigm 760 something. Hiyo ndio pump ambayo nilikuwa naitumia ya mwisho, na hiyo pump ilikuwa ina upper bound na lower bound ya sugar. Nina sensor ambayo ilikuwa inapima my sugar every 5 minutes, inapeleka kwenye pump. Kwa hiyo naweza nika draw a graph ya sugar zangu na naweza kwenda kwa daktari wangu nikamwonyesha what my sugars were, na yeye akiangalia ile anaweza akanishauri even better. Sasa nikaja nyumbani, nimekuja nyumbani ndio na hiyo pump, natafuta daktari wa kisukari nyumbani. Yes, nikampata daktari wa kisukari, lakini nobody knows what the pump was. Tumejaribu kutafuta tafuta nani niende naye hivi na hivi, kusema kweli ilinipa shida kubwa, mpaka baadaye ilibidi tu kwenye masuala ya kucalibrate ile pump na nini na nini, baadaye alinishinda, ikabidi ni drop from using the pump ambayo ilikuwa ndio latest technology, nikarudi kwenye kuchoma sindano ambayo ndio natumia mpaka sasa hivi. Vile vile kwenye masuala ya kutumia hizo technologies kwa huku kwetu, insurances zetu ni so difficult. Wale ukiwaambia kwamba kuna kucover hizo supplies za pump na nini na nini, nyie madaktari mnazijua na mnajua cost zake. Nilijisupport hapa mwenyewe for muda mrefu, lakini kusema kweli hapa nyumbani ni pagumu, na hata katika health system yetu hilo jambo wala hakuna mtu analizungumzia, not to my knowledge at least. Sasa mi nilikuwa nauliza jamani, madam mnakuwa na hizi mada na mnaweza mkaongea na madaktari wenzenu huku nyumbani, ni namna gani mnaweza kuwa convince, tukaiconvince na health sector yetu kwamba jamani, hizi technologies zipo na tunavyoanza kuzitumia na tutakavyozidi kuzitumia ndivyo watu wetu watakavyokuwa na afya nzuri zaidi na kuweza kumanage huu ugonjwa na kuujua. Kitu kingine ambacho nimelearn kwa hapa kwetu, education ya ugonjwa wa kisukari haipo hapa kwetu. Ukiwa na kisukari ni kama ni death sentence. I dare say kwamba kuna siku moja niliongea na bwana mmoja alikuwa ni daktari, nikamwambia I've been diabetic, wakati huo nilikuwa miaka 26. Comment yake ilikuwa kwamba I am lucky. Nimemwelewa kwamba I am lucky kwa sababu tuko huku nchini, labda huku kwetu miaka 26 you are not supposed to get there, you are supposed to have been gone labda, lakini it tells me kwamba Kuna changamoto kubwa huku kwetu kuhusu education ya hili jambo. Kuna watu wengi tu ambao nimekutana nao ambao ni wagonjwa wa kisukari, anakuambia sukari yangu ina read 30, ina read ngapi? Unamuuliza, okay, unapima mara ngapi? Unapima lini? Oh, baada ya kula breakfast nakaa kama nusu saa napima. Labda sasa that is a wrong time to measure that thing. Kama umeshakula unakuja kupima baada ya nusu saa, kwa lazima sugar itakuwa iko juu. Lakini basic things kama hivyo watu wetu hawajui na hawana mahali pa kujifunza. Kwa hiyo hiyo ya kusema kwamba watu wapewe basic knowledge ni kweli na itasaidia sana kwamba watu wajue tu the ABCs ya huu ugonjwa. Watu wanaoishi na huu ugonjwa, they are supposed to know the disease na waweze kumsaidia hata daktari kumsaidia huyu mgonjwa, lakini huku kwetu bado bado mno. Kwa hiyo mimi nitaka tu kutoa mchango wangu jamani, kama mna namna ya kuweza kuongea na madaktari wenzenu huku na tukaweza kuja na njia nyingine za kuweza kusaidia hili jambo, ingesaidia sana. Asanteni sana.
Sorry, doctor, before you go, this is Joycelyn from Wembley. Very quick.
Yes.
Did you say you are type 1 or type 2?
I am type 2, ma'am.
Okay. All right. Yeah. Thank you.
Mi naweza nitoe comment kuhusu Dr. aliyeongea sasa hivi mwishoni kwamba ni mgonjwa na I can just and I cannot put myself in your shoes kwamba ni tatizo ni kweli. Sisi kama TUHEDA toka for the past 5 years tumejitahidi sana to reach out kwamba tufanye kazi pamoja. Hatusemi kwamba sisi tunajua kila kitu.
Yes.
Tunachosema we can share knowledge, kwamba we can share the best practice. Mimi nishawahi kuja Muhimbili 3 years ago, nilienda kule kuna nani kule kuna sehemu ya kliniki inaitwa Makuti kule nyuma ya Muhimbili wanafanya sukari. I introduced myself kwamba mimi ni daktari nafanya Uingereza, lakini natafuta collaboration. Nilivyoeleza kwamba nenda kule university, inabidi waambie wa university ndio wakuruhusu. So that's an example. Okay. Sisi hatukati tamaa.
Yeah.
Mikutano ya magonjwa ambayo hayaambukizwi, mimi nimeshashiriki mara tatu mara nne. Kila mwaka kuna mkutano ambao unaitwa Non Communicable Diseases Presentation. Wakati wa COVID, mimi nilipresent, my presentation was the use of technology in diabetes. I presented online. Lakini mimi najua kwamba kuna profesa ambaye niuliza kwamba wewe unaongelea mambo ya insulin pump, unaongea mambo ya Freestyle Libre wakati wagonjwa wote hawana vidonge vya sukari. Sasa mimi nikamwambia kwamba mimi sijasema kwamba lazima kila mmoja apewe, nataka kusema kwamba these things are available. We have to aim for the best. We have to give the best available treatment to our patients. Sisi TUHEDA tuna bahati kwamba mpaka sasa hivi tunafanya kazi vizuri na Wizara ya Afya kwa bara na visiwani. Tuna bahati sana kwamba tunashirikiana na watu mbalimbali hata serikalini kwamba tukiongea wanatusikiliza. Sasa hatua ya kwanza, kwa mara ya kwanza tuna bahati nzuri kwamba tumesaini huu mkataba. Mwaka huu walikuja watu wa Wizara ya Afya, Dr. Seif, Profesa Rugajjo walikuja hapa London na Dr. Amo kutoka Zanzibar walikuja hapa London. Zanzibar walisign Memorandum of Understanding of Collaboration. Bara na Zanzibar tukasaini pamoja ubalozi wa Uingereza. The aim is to move forward. Na mojawapo ambayo tunafanya sasa hivi ni online collaboration. Tumeshaanza hii ya online collaboration. Niwaambia mwezi uliopita ilikuwa sisi na Zanzibar mambo ya trauma. Tarehe 26 wiki ijayo ni kati ya sisi hapa hospitali ya kwangu na Muhimbili, mambo ya ugonjwa wa sickle cell na wajawazito, mambo ya kisukari, mambo ya hormone. Kuna topic nyingi zinakuja, tutafanya ushirikiano na wewe doctor, kama unataka utakuwa ni patient advocate. Umeongea vizuri sana, yaani umeongea mambo ambayo sisi inabidi tuongee, lakini umetuwakilisha vizuri sana kwa sababu unajua kuhusu hiyo nani, na kwamba kama tunafanya kazi pamoja, kama wewe mgonjwa ambaye ni champion kuweza uwe champion wa wagonjwa wengine, tufanye kazi pamoja kama sisi wadau wa afya, lakini wewe mgonjwa vile vile ni mdau wa afya vile vile, kwa sababu patient knows best. Sisi tutasema tu kwamba fanya hivyo, lakini wewe mgonjwa ndio unajua kila siku unaishi na huo ugonjwa.
Na itakuwa vizuri sana kama tutafanya kazi pamoja.
Okay, asante. I mean, that's amazing. Thank you very much. Nafikiri
Nadhani Dalikiwa amenyoosha mkono.
Yeah.
Adija.
Naona kuna mikono kadhaa because we have only 5 minutes because time is critical. Na Jumamosi sasa. Kwa hiyo nafikiri mikono iliyopo wewe unaiona, mimi huku mbona sioni what's happening. Okay.
Da,
Nani alikucha kwanza?
Watu waongee kama nasibu, wache watu waongee.
Yeah, okay. Nani? Naona kuna mkono wa J Maneno na who else?
Da Khadija.
Adija. Okay, da Adija kwa sababu after abdi kwa da Jeni kwa sababu alishaongea au ni historical. Okay, Adija karibu.
Alright.
Bye, am I lost?
Hatukusikii, uko kwenye mute. Unmute yourself.
Okay, naona labda amepotea basi.
Amesha mute.
Hapo je?
Okay.
Tumempata.
Hapo sawa?
Tunakusikia.
Hapo sawa.
Sawa.
Asante, msamehe. Sasa mimi ni mgonjwa wa figo failure na nafanya dialysis kwa wiki mara tatu. Sasa niko na hiyo depression na niko na high blood pressure. Sasa swali langu nilikuwa nataka niulize kwamba na tatizo la uoga, yaani kwanza hata hapo kuonyesha kidole mpaka nimeongea hapa nilipo natetemeka kwanza, yaani confidence sina kabisa. Hakuna mtu mwoga kama mimi. Kwanza naogopa watu, hata hivi magrupu yalivyotolewa tolewa, nimejikaza kujitoa. Hiyo high blood pressure, mimi hata magari sijui ambulance nipitie hivi kelele, yaani kila siku nastuka mpaka watu wananishangaa barabarani. Sasa nachotaka kuuliza, najitoa vipi katika suala kama hilo, kwa sababu linaniumiza.
Oh, sorry dada, pole.
Dada, pole.
Pole dada, pole.
Sorry, sorry, yuko na nani jamani?
Hapo uko na familia, sisi wote ni madada na makaka.
Pole. Pole.
Tafadhali vuta nguvu kwamba uko katika sehemu nzuri. You are among family and friends. And many of them are professionals. So do reach out on a message to the group, wakina Kaka Hamza, Dr. Mlawa, very approachable.
Hii hapo.
Exactly.
Kwa hiyo hilo ndo tatizo nilikuwa nalo kwa kweli, yani kama nikiwa na tatizo kidogo, mfano hata mtu anikosea barabarani, nahisi kwamba kama kanionea vibaya sana, yani nakosa amani mpaka yani hata kusimulia nashindwa, yani mpaka nimeamua yani nataka nihame London, labda kuhusu kelele ni nyingi sana, nikae nje ya London japo kidogo nipate zile kelele kelele za magari, labda ambulance, polisi kidogo zinitoke. Niko na tatizo hilo ni kubwa sana, yaani hilo tatizo ni kubwa sana, yaani hata kuingia kwenye magrupu nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa TUHEDA wakanitoa kwa sababu nilikuwa siongei, nilikuwa naogopa nikija humu naongea nini au nasema nini. Tatizo lilikuwa ni hivyo, lakini leo kaka Hamza amenitumia hii message, nikamwambia nitajaribu leo kuingia, yani mpaka naongea hapa, yani kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu, ni ngumu kujitoa na kuongea kama hivi. Ni muoga ajabu ya dunia, yani ni muoga hata sikuongea najitoa vipi au mnanisaidia vipi japo kwa kidogo tu niwe na amani katika maisha. Ni hivyo.
Sawa, pole sana dada yangu, lakini yupo Dr. Fee yupo tayari kukusaidia na asema we you can contact her directly Mkaongea kwamba yeye yuko base, yuko Manchester, lakini she's available and she's at hand anytime, just reach out to her. Yeye ni daktari wa haya matatizo, atakusaidia sana. Kwa hiyo asante sana kushare experience yako na tunakuombea Mungu akufanyie wepesi, but I think you'll be fine.
Asante.
We're family and that's why we're here. And ni vitu kama hivi ambavyo sisi wengine binafsi yani vinatugusa kwa sababu sisi tuko nchi za watu, kwa hiyo ndugu zetu ndi sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaposaidiana kama hivi, it means a lot. It means a lot. Kwa hiyo dada Fee yuko hapo na Dr. Hamza ataweza kupa namba yake ukawasiliana na Dr. Fee akusaidia. Kwa hiyo pole sana.
Niko na namba na Hamza, ndio sasa nalonifanyisha huwa niingie humu leo, kwa sababu yeye ndo huwa naongea naye sana.
Yeah, atakupa namba ya Dr. Fee, then mtawasiliana, then I'm sure she can help you.
Haya, asante sana, nashukuru.
Inshallah.
Poleni sana kwa
No, don't
Mpendwa,
kuyaona.
worry. Pole wewe, pole.
Haya,
nimekutumia message mpendwa, nimekutumia message direct, itizame alafu ni tuwasiliane. Nimekutumia message direct, sawa?
asante, nashukuru.
Okay.
Ha, shukran.
Haya.
Okay, hapa okay, asante sana. Na mkono naona ni wa da Jane kwa historical.
Asante. Ni wa sasa hivi dokta.
Okay, karibu.
Yeah. Kwanza kabisa naomba tu niseme kwa dada Hadija kwamba anaweza ka reach out. Mimi ni social worker na pia nina perspective ya mgonjwa pia katika hali ya kufeel hopeless like that, sio tu kwa diabetes lakini pia kwa other factors kama nilivyo mention before, bereavement. Anyway, coming to reason ya kunyoosha mkono ni kwamba kuna wakati niliwaza kama inawezekana kufungua diabetes Tanzania, kwa sababu ni kweli kama alivyoongea yule kaka yangu ambaye anasema kwamba insurance ni tatizo, watu katika familia hata kuafford metformin ni shida, na kwa kweli ni tatizo sugu. The reason sisi wengine tunajichukulia poa, unakunywa tu dawa kama unakunywa chai unaenda kazini, ni kwa sababu kwanza baada ya kuwa nani dawa silipii na tuna mifumo mizuri, lakini nyumbani kwa kweli ni tatizo, tatizo kubwa liko nyumbani. Kwa hapa Uingereza naweza nikasema isolation, labda kama TUHEDA itawapendeza au kuna uwezekano wa kufanya patients group once a month, na with my background I'm happy kuwa ni patient advocate katika hapo, nitasaidia katika kuchangia au kufacilitate either ni one to one au ni group setting. Issue nyingine kubwa pia kwa jamii zetu ni stigma. Unapokuwa na insulin resistant, unahuli sana, unaambiwa hiyo umenenepa sana, umenenepa. Mtu ana comment kwenye unene wako, hajui wewe una shida ya afya. Na kwa mfano kama leo nimekula, nakula tu mlo mmoja, nakuta watu wengine kwenye familia wanakula milo mitatu, lakini bado kuna changamoto ya mwili, unaona, kurudi kama ulivyokuwa zamani ni ngumu. Kwa hiyo kuna hiyo issue, nadhani kuna muhimu sana wa kusaidiana. Binafsi nimesha diagnose wawili, mimi sio daktari, nimemsaidia dada Kenya, nikamwambia wewe unaonekana umenenepa sana, naenda kafanya HbA1c, amekutwa diabetic. Mwingine ni Tanzania na yeye amekutwa ni pre-diabetic. Kwa hiyo kuna a lot of awareness is required nyumbani, na tunaweza tukawasaidia wengi waka reverse hiyo pre-diabetic wasiingie kwenye full diabetes. Asante.
Okay, asante sana, ni wazo zuri sana ambayo ni kitu ambacho tutakiangalia to see how we can help our community katika kwa tunafanya labda session kama hivi kuzungumzia kama open mic fulani kwa watu wanaleta challenge ambao wana face, what sort of help they need, tuangalia jinsi gani tunaweza tukasaidiana. So asante sana, tutalifanyia kazi hilo, then we're gonna feed it back to the group. Dr. Hamza, is there anyone else I cannot see ambaye amenyosha mkono? Kwa sababu kwa
I'm trying to see.
Eddie, nafikiri Eddie ameinua mkono. Eddie, karibu.
Mari.
Yeah. Kama dada aliongea muda mfupi ambaye anasumbuliwa na akasema kwamba ni vigumu Vigumu kunyoosha mkono. Anyway, ilichukua muda kuelewa kwa sababu topic ilikuwa nasema ni athari za kisukari katika mfumo wa fahamu. Profesa alivyoanza kuzungumzia, mwanzo kabisa nikaanza kuelewa acho hii topic ilikuwa ni kuhusu nini, na alielezea vizuri sana alivyoanza kuzungumza pale. Huyu dokta mwingine uchumi, Dr. Cleopa wa uchumi, nimefurahi sana kusikia kwa yeye na nimefurahi kusikia Dr. I mean Professor Mlawa alivyosema kwamba anaweza akawa patient advocate, kwa sababu nafikiri ni kitu muhimu sana nyumbani Tanzania. Na naona sana kwenye WhatsApp group TUHEDA ambao kazi inafanywa, na ninashukuru sana na kila mara huwa nafikiria kama kuna watu kama hawa patient advocate ambao tunaweza kutumia kujua nini kinachoendelea. Sio kwa sababu nataka kuwalaumu watu nyumbani, lakini saa ingine unataka kujua kwamba hii mikutano na conference inawafaidisha vipi ndugu kule nyumbani, nyuma ya picha na video. Kwa nimefurahi sana Profesa Mlawa amezungumzia patient advocate, that's fantastic. Lakini ningependa kushare tu kushare my own experience na mjomba wangu, I think alizaliwa around 1960. Yeye alifanikiwa kupata elimu kidogo kwa sababu yeye alikuwa ni water engineer. Walikuwa wanafanya kazi pale Dar es Salaam. Kwa miaka michache nikasikia kwamba iliyopita nikasikia kwamba anasumbuliwa na kisukari. Na kuna kipindi nikasikia kwamba anasumbuliwa na macho. Mwaka jana kwenye February naenda kwenye msiba baba yangu, nikaulizia kwamba hali yake vipi, nikasikia kwamba sasa hivi yeye ni kipofu kabisa, amepoteza kabisa macho yake yote mawili. Nikasikia jicho la kwanza ilikuwa inamsumbua, akasema na kisukari, atapoteza vision. Jicho la kwanza ikaamua wa surgical walipoteze. Apparently wanasema kwamba itaweza kumsaidia jicho iliyobaki kuwa na better vision. Kwa by the time amefika Tanzania, kwa hiyo mjomba wangu amekuwa ni kipofu kabisa, hawezi kuona. So, kwa sababu topic ya leo ni kuhusu afya ya akili. Nakumbuka nilivyokuwa nyumbani, namba moja nikafikia da, afya yake akili itakuwaje before, kabla hajapoteza macho, alipokuwa diagnosed na diabetes na baada ya kupoteza macho. Nikaanza kufikiria afya ya mke wake na afya ya watoto wao ambao wanasoma secondary school na mwingine yupo, I think atakuwa ameenda chuo kikuu sasa hivi. Sasa nikarudi Tanzania mwaka jana, ngia ni kwenye summer na familia yangu yote. Kwa sikumuona mjomba, nikaanza kumuuliza mama hali yake hivyo, akasema acha tuenda kumtembelea. Na one thing mama walikuwa wanasema, wakasema kwamba unajua mama nyumbani, akasema wanafikiri kama mke wake amjali sana. Nikamwambia kwa hiyo mnasema hivyo mnajuaje mambo ndani kama mwenyewe alalamika? Sema alalamika, akasema amjali. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu saa ingine anasafiri tu, anaenda kufanya shughuli zake. Nikamwambia shughuli gani? Akasema saa ingine anafanya biashara. Nikamwambia kumbe anaenda kufanya shughuli za biashara. Na kama mjomba alalamiki labda wako okay. Kwa nikaanza sasa hivi tunazungumzia leo, imerudia tena na nikaanza kufikiria kwamba again, who knows, labda hata mwanamke alikuwa affected afya yake ya akili. Saa ingine labda aliyesema kwenye biashara, saa ingine labda so just take it time out, kwa sababu tunajua nyumbani, so kama hapa you can talk openly kwamba I just need my time out kama mtu anataka respite. Kwa hiyo in short, I thought I should share this kwa sababu huyu ni mjomba wangu mwenyewe ambaye amepoteza macho kabisa, sasa hivi ni kipofu, na ni mtu ambaye alikuwa anashiriki, anafanya kazi, alikuwa anasaidia uchumi wa Tanzania, lakini sasa hivi ni mtu ambaye yupo nyumbani, tunafikia mama nyumbani. Kwa hiyo asante. Kama nilivyosema, kwa jaribu kuelewa hii topic ni nini. Nimefurahi sana kusikia huyu advocate, patient advocacy kama professor alivyojadili, na ningependa kusikia zaidi watu kama hawa ambao labda tuweze kuwasiliana nao pia kusikia ambacho nini kinachoendelea nyumbani. Asanteni sana dada ambaye unasumbuliwa, hata mimi nafanya kazi kwenye mental health, kwa wote tupo hapa pamoja, unaweza kutucontact any of us, at least tukaongea tukaweza kusaidiana. Sio kusaidiana ni kama saa ingine mnapoongea, sio kwamba it doesn't matter kama mtu ni expert, saa ingine by talking.
People can support each other. For example, patient advocate, maybe you could be like we call in English user experience. Labda experience yako inaweza kusaidia hata sisi ambao tunafanya kazi kwenye department hizi za matatizo ya akili. Asante.
Okay, asante sana Edi, asante sana kwa mchango wako. I think na hiyo ndio vile ambavyo tunasema kwamba hivi vitu inaonekana ni kitu kidogo, lakini the impact ya hivi vitu ambavyo tunazungumzia ni kubwa, kwa sababu na advantage yetu sisi ni kwamba tunajua mambo yakoje nyumbani na mambo yakoje hapa and how we can share that experience ili kuimprove afya the watu wetu in the community. Naona dada Neema Kitili amenyosha mkono. Karibu dada.
Kwanza napenda kushukuru sana TUHEDA kwa juhudi mnazofanya. Nimeona kwamba itakuwa sio nimewatendea haki bila kuongea. Wote waliotangulia wakina dokta, mimi ni makaka zangu, tuko karibu sana, wameweza kunisaidia kwa vitu vingi upande wa wagonjwa wangu wa kisukari, na kwa sababu leo nimepata nafasi, napenda kuwashukuru wote, kaka Hamza, kaka Nasibu, Dr. Mlawa. Lakini kitu ambacho nilikuwa nimependa pia nichangie na nampa pole dada Adija, tuko karibu na jaribu pia kumsaidia katika hayo ambayo matatizo anayo, tuko pamoja. Lakini nilikuwa nasema naona ni vizuri sana tuweze kusisitiza kuwa na muungano mzuri wa kusaidia watu wa nyumbani, kwa sababu ukiangalia kweli, hata mara nyingi mi napoenda likizo sijaweza kusahau spirit ya TUHEDA na kisukari, kwa sababu mimi kwenye familia na kaka zangu wawili wote walifariki kwa ajili ya kisukari. Kwa bahati nzuri naweza kusema nimejaribu kwa njia hii ambayo na attend vikao ni mara nyingi nakuwa diagnosed pre diabetic. Kwa hiyo najaribu sana kufuata programs, imenisaidia. Sasa wazo langu ni kwamba naomba maybe tunapopata hizi ratiba za kuattend vikao, kila mmoja wetu tukiconcentrate kualika watu wa UK, tujitahidi sana angalau kila mmoja awe na mtu wa nyumbani, na ikipendeza zaidi maybe wale wadau, yani wagonjwa wenyewe, ili waongee experience. Na pia namba mbili, kweli ni vipindi vizuri, naomba tuongeze muda, vinafurahisha na kweli tunajifunza sana. Namshukuru pia dada Fee na dada Jane, wamekuwa karibu, mara nyingi wananisaidia. Asanteni, nashukuru sana. Mungu azidi kuwape huo moyo na tuko pamoja.
Amina, na Mungu atusaidie sote na atuendeleze na moyo huu wa kutaka kusaidiana. Kwa hiyo hii tumeshapiga masaa 2 ndugu zangu. This is good. This is good. Sasa nafikiri je, kama kuna maswali mengine, we can add extra 5 minutes to wrap things up. Kama hakuna basi
Nadhani kuna mkono umeondolewa.
mkono umeingia wa Jane. Okay. Have 30 seconds. 30 seconds, Jane.
Nina swali, nisameheni tu. Nilikuwa naburuza tu Profesa Mlawa kwenye literature. Mimi kwa mfano ni carrier wa sickle cell. Kwa hiyo nikawa nina Google tu relationship ya diabetes, sickle cell na vitu vingine. Je, watu wetu wengi ambao ni minority ethnic, ambao ni Wahindi na watu weusi, wengi ni macarrier wa sickle cell trait. Je, ukiwa tayari we ni mgonjwa wa sukari kama mimi, ni carrier wa sickle cell pia, je, ina affect? Kwa sababu wakati wa COVID kabla hata sijawa diagnosed na diabetes, kwa sickle cell peke yake niliambiwa at high risk, usitoke nje. Mimi nikasema sasa nitakula polisi jamani, nimeendelea tena kazi. Asante.
Okay, sasa Profesa Mlawa upo?
Nipo.
Haya, kazi kwako.
Sasa kuhusu nani, ni kweli kwamba ukiwa na kisukari au ukiwa na magonjwa mengine inakuwa ni risk.
Lakini si mimi ninavyojua, kwa sababu wewe ni sickle cell trait au carrier, it's not an issue. Mimi nina uzoefu wa nani kuangalia wagonjwa wangu ambao wako hapa. Tuna bahati London ni kwamba London ni kama cosmopolitan city. London ipo dunia nzima. Kwa hiyo tuna watu weusi wengi tu, tuna uzoefu ambao ni mzuri. Nitakupa mfano kwamba nina mgonjwa ambaye ana sio sickle cell, ni thalassemia. Mmoja mwingine ni sickle cell. Sasa ukiwa na sickle cell ambaye ni mgonjwa wenyewe, muda mwingi sana wanapata kama blood transfusion, na kwa sababu ya kila wakati zile nani unabidi zile red cells zinabadilishwa, kunakuwa na risk ya iron overload kwenye organ mbalimbali including kongosho ambayo ni pancreas. Hiyo inaweza kama ni mgonjwa ambaye ni full blown sickle cell disease, wanaweza kuwa na risk ya kupata ugonjwa wa kisukari kwa maelekezo ya namna hiyo, lakini unaweza kupata magonjwa mengine ambayo ni homoni, magonjwa mengine ya homoni. Kama ni trait, yes, tunajua kama you are at risk, na wiki ijayo tutazungumzia kuhusu sickle cell na ujauzito, lakini kujibu swali lake ni kwamba kweli kama una sickle cell trait, sio kama ni risk factor, we take into consideration kwamba lazima tukuangalia vizuri. Vile vile sisi kwenye nani kwenye unapopima kipimo cha kumanage kuangalia control HbA1c. HbA1c ni ile ambayo kipimo kinaonyesha kwamba ni long term, angalau miezi 3 iliyopita control ya kisukari ikoje. Tunaitumia kwa wagonjwa wa kawaida ambao hawana sickle cell. Utaratibu ulivyo au guideline ilipo kwamba kama mtu ana sickle cell au sickle cell trait, hatutumii HbA1c, tunatumia kitu kimoja kinaitwa fructosamine, kwa sababu mgonjwa wa sickle cell, the turnover of sickle cell ni kwamba ile red cells zinaondolewa haraka haraka. The lifespan of red cell in normal individual ni miezi 3. HbA1c ni kipimo cha control ya sukari kwa miezi 3. We know that every 3 months you get new red cells. Katika sickle cell disease, katika wagonjwa wenye thalassemia, it will be every maybe every two, every one month. Ndio maana hatutumii HbA1c, tunatumia something is called fructosamine.